Tangaza mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana.
Lisemwalo lipo. Kwa yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini wakina nani wanatamani?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii. Eh?
Unaamini wakina nani?
Sio unaona kwa mfano sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo. Jiulize kuna nini hapa? Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga kama uwanja mwenyewe kaamua kwa uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha hapa. Yaani kwa nini wewe uumie hapa kwa uwanja? Wewe kinakuhusu nini? Wewe kitu mtumie sense.
Kwa umehamia nyumba mpya.
Yaani hawa wameumia nini hawa? Neno sense lizingatie sana. Wameumia nini hawa Yanga? Kwa hiyo walalamika wao. Wakatafuta na kikundi cha baadhi ya wachambuzi basi maneno tu, Yanga itakiwa baki pale pale, kwetu pale. Sisi sio kwetu pale. Tubaki muda wote vipi?
Wapangaji.
Mjipanga.
Sawa sawa Ali,
Yaani hela yetu haitutese. Tulipe tena tuteseke. Haiwezekani.
Sawa Ali, umezungumzia na umemgusia kidogo Miguel Gamondi ambaye umesema leo saa 6 anaanza session na kikosi cha Yanga, si ndio?
Na nawakaribisha pale Gymkhana, mje muone Master Gamondi muoji.
Ah, tuje.
Mje wote njooni saa 6 hapa mtanikuta pale mtamuoji. Dadeki.
Ni dhahiri kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sio za kweli.
Nasemaje saa 6 mtakuja pale. Mnataka Gamondi nyie? Au kuna nani?
Gamondi
Gamondi yupo?
Mtamuona saa 6 pale Gymkhana.
Sio kama anakuja kuaga.
anaweza akafanya mazoezi lakini bado kuna siku
Sasa ndugu zanguni, si mtamuoji au ngeli haipandi? Mtamuoji mzee vipi unaagwa?
inapanda.
Saa 6.
Yeah, hawezi kusema semaji.
Sasa kwa nini mlisema? Nyie mlitumwa?
Watu wanaandika.
Nyie ndo Yanga. Mbona nyie mlisema kama Gamondi anaondoka? Kama hawezi kusema.
Lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Jitetezi.
Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako leo kizungu ile bado yupo sana, njoo kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka.
Hii to stay. Shehe hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Basi nakuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hapa hata wanaweza akaondoka kaenda JT.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen, semaji.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati, kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Haya, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na Tabora United.
Hakuna vikao vizuri vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Utashangaa mmeandika yenyewe eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana. Saa 8 Yanga waache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Mlikuwa wapi? Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamuone. Ama sinawadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, kwa sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa anafanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwakishe nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Bana, unamuelewa swali lake? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa anaenda kufundisha. Niwakishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie. Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story.
Kumbe hiyo ipo kweli, sio tumewahi.
Sasa nataka mkamuoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndio kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu? Ndio tunawakaribisha leo pale mje muoji. Yani muoji na nyie pale leo bana mimi naondoka.
Hadi miongoni mwa sababu kuu ambayo inatajwa wanasema kwamba kwenye sabu hayuko vizuri.
Kwenye saba yuko vizuri. Inategemea. Hata yeye Jeni. Unafikiri ulikuwa naye sasa hivi ndio ulianza naye?
Wengine
Sababu inasumbua.
wakienda mbali wakisema haliona benchi la ufundi.
Sasa benchi yaani nyinyi bwana vitu vingine, yani ujue hawa makolo hata propaganda wanazotengeneza technical wanaonyesha, yes, technical wanaonyesha kabisa watu akili zao pia nao ziko miguuni.
Kumbe wao wanatengeneza.
Mtu awalete wenyewe. Yani yule sisi Yanga tuko tunamjua Gamondi. Yeye ndo akatuambia niletee Musa, niletee Ala, niletee Taibi. Sasa mimi nikapate kazi BBC inshallah, nimwambie niletee Nasibu, niletee sijui Zai, niletee Mavala yupo.
Yupo.
BBC haruhusu simu na siwezi kuchukua. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama mnakuja kufia geto tutajua hapo tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyinyi na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana.
Kama
Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwa bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli?
Na nyie kuja kama nyinyi mkakuta kwamba wamenuna.
Hawajapendezwa. Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake yatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah, viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa. Wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kasia kwa mtu kachomoka hapa. Pengine thubutu. So wanatujua, kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya kila nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana. Wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini? Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa yake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje si nacheza hapa na wacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama.
Kama uongozi pengine mmeshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi linaendelea.
Sheikh watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
Huyo mai wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift. Ajue sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju,
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo na nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo na as long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama ile ya Chamazi kupunguziwa mtu taa.
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Dube alikuwa afungi mwanga
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, hajasikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Hajasikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
mlikuwa mwenyeji.
Yeah.
Mlikuwa mwenyeji.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Kwa mechi iko Dar es Salaam. Tumeteseka sana. Rongo langa.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana hiyo.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo zilimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanyakazi wacheze mechi zao pale.
kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki
Wewe wezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Max. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Ni bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Ndio maana mleka plaster.
Si usalama.
Kwa hiyo mwenyekiti ndio maana mleka plaster hiyo.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nitakulia ndugu yangu.
Usilie, alafu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Ndio baada ya kuona
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapo unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu, kule wapunguza punguza taa kidogo.
haviwezekani.
Shap shap. Wewe ukumbuke mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kupunguza jua hapa? Hapa Dube atafunga sana hapa.
Pengine semaji, tupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
Umepiga sala hapo, umepiga rakaa mbili.
Piga sala, Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio. Unajua hii nchi hakuna timu inaogopwa kama Young Africans. Tunaogopa kweli. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu, tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri Ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu. Huu bingwa mwaka huu utakwenda kuchukua msimu wa 4. Vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndiyo ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Sawa sawa Ali.